Msikilizaji wa masafa 92.1, nikukaribishe pale ndani ya Shamra Shamra, ambapo msikilizaji nitakuwa nakupeleka mpaka ile mida ya saa 8 pale. Tumezama awamu ya kwanza pale katika masuala ya kazi, na siku zote msikilizaji nasema kazi ni kazi, na wakati wote pale nasema bidii kazini. Awamu ya pili pale msikilizaji nitakuwa nakupeleka pale awamu ya teka teka, awamu ambayo msikilizaji nakupatia nafasi wewe ambao uko single na uko ready kumingle. Bana, kama itakuwa kuna mdada ama mkaka umempenda mahali unaogopa kumwambia, vile vile kama utakuwa katika mahusiano pale unataka confirm kwamba kama uliye naye je, anakupenda ama anakucheza. Itakuwa ni awamu ya pili pale ndani ya Teka Teka kutoka ile mida ya saa 5 pale mpaka ile mida ya saa 6. Mida ya saa 6 pale msikilizaji mpaka mida ya saa 7 itakuwa nazama pale ndani ya awamu ya mapishi mapishi, ukiniambia kwamba pale unaandaa nini, unaandaliwa nini, alafu unaitisha request yako pale. Awamu ya nne na ya mwisho pale itakuwa naingia pale ndani ya Akili Kichwani, tabia, mambo ambayo yanafanyika pale mtaani. Ukiona mtu akifanya hivi, unajiuliza swali limoja tu, je, huyu ambaye anayafanya je, anatumia akili kichwani? Nikwambie tu shukran sana kwa kuchagua masafa 92.1 Kididi FM, your number one radio station katika kaunti nzima ya Taita Taveta na viunga vyake. Kama kawa kama dawa. Nipe maua yangu niite Kaka J, Kaka Juma. Kijana mwenye sifa zake jamani, ukipenda unaweza niita Father Paroko. Na leo katika awamu ya kazi ni kazi, na wakati wote pale nasema bidii kazini. Leo niko na furaha sana kwa sababu tumeweza kutembelewa pale msikilizaji na wanafunzi kutoka Godoma Primary. Na kwa bahati nzuri pale msikilizaji, nitakueleza tu kwamba niko na mwalimu wao hapa katika masuala ya kazi. Na leo bana, walimu wanajituma sana. Kitu ambacho hakikunifurahisha sana na walimu ni vile viboko. Kuna walimu wanachapa sana bana pale shuleni, yaani ukifanya kosa kidogo hivi, yani mwalimu anaweza kuadhibu sana. Mwalimu, karibu studioni.
Shukran.
Uko poa?
Kabisa.
Bana, kwa faida ya msikilizaji pale wanakuita ticha nani?
Wananiita kama najulikana kama Bwana Chore.
Oh, Bwana Chori.
Naam.
Okay, mwalimu ambaye unafundisha somo gani pale?
Somo la jamii na Kiswahili na mengine mengi.
Aha. Okay.
Naam.
Leo nimeona bana pale mwalimu umeweza kujumuika na wanafunzi wako ili kuweza kuwaleta ndani ya masafa 92.1. Labda ni kitu gani ambacho mwalimu, labda tuanzie tu pale, ambacho kiliweza kusukuma mpaka ukaamua kusimamia katika hii sekta ya wanahabari hapa shuleni, kuwakuza yani?
Naam, kulingana na mtaala huu ambao upo sasa, ambao ni mtaala wa CBC ama mtaala wa umilisi, tunahimizwa kwamba tukuze vipaji vya wanafunzi.
Ndio. Ndio. Aha. Okay.
Naam, na baada ya wanafunzi kunijia na kuniambia kwamba wanataka kujaribu na kwamba wako na passion katika taaluma hii ya wanahabari, nikamwambia tuunde kikundi tujaribu, na mpaka sasa naona wanajikaza.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tuliamua kwamba tuje angalau wapate kuona jinsi studio inavyoonekana na jinsi vitu vinavyofanyika humu ndani.
Ndio. Aha.
Naam.
Okay, labda mimi nafahamu mwalimu, labda nikuulize tu swali labda ni changamoto gani ambazo umeweza kukumbana nazo katika swala zima la kuwajaribu kuwaboresha, kuwafunza, kitu kama hicho?
Changamoto zipo, japo tunakabiliana nazo.
Ndio.
Mara ya kwanza wanafunzi walikuwa waoga, hata kusimama mbele ya wenzao pale gwarideni kusoma taarifa ilikuwa changamoto.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini baada ya muda wamejikakamua na tunaona mabadiliko.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo